William Ruto, my brother, ni kubaya, ni kubaya. Acha nikwambie something here, maybe hujaiona. Unaona hii kifo ya huyu kijana the late Albert Ojwang, hii kifo yake inaweza change this country. Hii kifo yake inaweza raise so many issues. Hii kifo yake inaweza kuwa the golden opportunity to the Gen Zs of this republic. Many things can rise up. Unajua kuna watu wamekufa hapa nyuma akina Alex Masai, Patriots. Yule mtoto alikufa wa miaka 8, alipewa marisasi 12. You remember hiyo? Hiyo kitu inaweza letwa hapa sahihi. Alafu huyu mtu anaitwa Lagat, kesi zake zimekuwa mingi sana.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi baada ya Deputy Inspector General Eliud Lagat ku step aside hapo jana, na hii ni baada ya yeye kuwa linked katika eti mauaji ya Albert Ojwang, na baada ya yeye kwenda mbele na kusema kwamba ame step aside, imeweza kufanya Wakenya wengi kwenda mbele na kuweza kureact na kutaka yeye kuweza kuresign, si ku step aside, na baadaye aweze kufungwa jela pale. Na kuna Wakenya waliweza kutoa maoni kadha wa kadha, ikiwemo huyu kaka ambaye anaitwa Honorable Nruche. Wacha tumsikize kabla tuweze kuendelea.
Kuna watu wamekufa hapa nyuma akina Alex Masai, Patriots. Yule mtoto alikufa wa miaka 8, alipewa marisasi 12. You remember hiyo? Hiyo kitu inaweza letwa hapa sahihi. Alafu huyu mtu anaitwa Lagat, kesi zake zimekuwa mingi sana. Unakumbuka 2023 wakati Raila Odinga alikuwa karibu kuuawa kupitia njia ya marisasi. Raila Odinga tuliona akilalamika kuhusu Eliud Lagat, akasema Lagat anataka kumuua. Kumbuka kuna maGen Z wanakumbuka hiyo story. By that time I was Odinga supporter and I felt like Lagat wanted to kill Raila Odinga. Raila saa hii huwezi simamisha Gen Z, huwezi ongelesha Gen Z eti fanya hivi. Ile nini yote anga imepailiwa, imekuwa together. Sasa imefika wakati the Gen Zs are passing out. Tomorrow's protests, Tuesday, ambaye ni kesho, that thing can be taken lightly. Don't release police again. Unajua the contest here of these particular protests is people against police. Don't release police again to come and tear gas and kill people. If police will kill people, I'm telling you, Ruto, sahi, you'll find even Kenyans killing police. Because the anger, the purpose of the current protests is police, who is Lagat. What do Kenyans want? Lagat to resign officially. Atoke, ang'atuke hiyo position. Si mambo ya stepping aside. Gen Zs are updated. They can differentiate between stepping aside and resignation. You should tender his resignation. So, hii maandamano ya Tuesday, Thursday, alafu on 25th June, hizo siku zichukulie hivi kivihivi, na professional people should be handling this, not people like Kipchumba Murkomen threatening people eti wasipatikana kwa maandamano.
Wadau na wadakuzi, hizi sentiments za huyu kaka ziliweza kupokelewa with mixed reactions kutoka kwa Wakenya ambao walikuwa na haya kusema.
And again, there is another thing that is very important.
Kuna huyu anaitwa Olonde Clinch ambaye alisema hapa kuna kesi, babake Ojwang ashapewa pesa, zimemchanganya akili, ameanza kusifia serial killers, therefore DIG Lagat is innocent.
Let the government not be attempted to create another faction of protesters to come and counter the genuine protesters. The loser will be you, Ruto, because if more people get killed, you take accountability, you take responsibility.
Aizo Kulgui akasema nimesikia mzee ameahidiwa 2 million, alafu baba Ojwang anasema asante, eti hapa ni kama agency wanaosha nguruwe.
Hapa ndio nataka kuona leadership ikiwa exercised, but unfortunately I know from your end you will not do it.
Okote Elizeo akasema Lagat straight aweze kubook room pale Kamiti Prison.
This might be worse than the finance bill. Hii kifo ya Lagat, alafu siku ya burial ya huyu kijana Lagat,
Misa Dola, we are very ready for Tuesday.
Na kuna huyu anaitwa Chiri, he should be jailed plus Amin Dada wa DCI ni hita mkubwa.
Leaders should be very, very careful on how they operate, because this funeral will be particularly for Gen Zs.
Na kuna huyu anaitwa Jones alisema should be fired and jailed in Kamiti.
I'm telling you, this one is very key and it should not be handled recklessly.
Mwanamke bomba, we are together, we must fix this country. Na kuna huyu anaitwa Rampesa Stanley, Lang'ata must resign and be jailed.
People should take position and understand what the people of Kenya are talking about.
Na akiwa death alisema stepping aside so that they can manage us and put out the flame of the protest tomorrow.
When people say let Lagat resign, it means resignation, not stepping aside.
It's only given me more fire.
If people say he should be jailed, let him be jailed.
Josephine Kananu alafu apige ukuta na kichwa tuone kama atakufa.
Otherwise, how will you serve justice?
James Mutali naye akasema he has just stepped aside pending probe investigations.
You know, compensating Mzee Meshak na pesa, kupaia familia kwa wengine akina Sakaja kupeana kazi in the county government, that will not define what Gen Zs want, because that is their fellow Gen Z.
Na Kevin de Chimvori akamalizia na kusema first half Gen Z to government zero waiting second half. Ukiangalia vyema kabisa nyingi za hizi comments wanasema kwamba huyu DIG anafaa kuresign na pia aweze kufungwa jela, na wengi wana propose eti aweze kupelekwa pale Kamiti prison.
If they can't stand with their fellow Gen Z, it means tomorrow will be a problem for them. Tomorrow will be them. So watu wameamua kusimama sisi kwa sisi, as Eric Omondi says all the time. So Ruto, this particular death is single, but it might challenge your government. This death of Ojwang will introduce so many things. This boy will not rest in peace. Will not rest in peace. And I can repeat, Ojwang Albert will not rest in peace. There must be something yenye itakuwa refilled out of that death. If this government will come down because of this particular boy, it will be. Be very careful on this matter. When people say let Lagat resign, it means resignation. Wakikwambia Kipchumba Murkomen should resign, obey, obey, obey. Raila Odinga unyamanze kabisa, because huyu Lagat angekumaliza. Kama time yake ya kuresign imefika, mzee funga mdomo, angekuwa 2023 campaign pale Jogoo Road. I know I was there. Angekuwa. So mzee unyamanze, sababu wakati wa Lagat kuresign umefika, na unielewe mapema hivyo. So usiingilie hapa kwanza kudefend yule mtu mwenye consistent amepatikana with these issues of extrajudicial killings. So alipiga gari yako marisasi mingi sana, wananchi wengine walikufa on your behalf, Odinga. So usikubali kuingilia mambo ya Gen Z over the issue of Lagat. Lagat aende nyumbani peacefully. Otherwise wananchi wanaingia maandamano sababu ya Lagat.
Wadau na wadakuzi, hizi sentiments za huyu kaka ziliweza kupokelewa with mixed reactions kutoka kwa Wakenya ambao walikuwa na haya kusema. Kuna huyu anaitwa Olonde Clinch ambaye alisema hapa kuna kesi, babake Ojwang ashapewa pesa, zimemchanganya akili, ameanza kusifia serial killers, therefore DIG Lagat is innocent. Aizo Kulgoi akasema nimesikia mzee ameahidiwa 2 million, alafu baba Ojwang anasema asante, eti hapa ni kama agency wanaosha nguruwe. Okote Elizeo akasema Lagat straight aweze kubook room pale Kamiti prison. Mr. Dollar, we are very ready for Tuesday. Na kuna huyu anaitwa Chiri, he should be jailed plus Amin Dada wa DCI ni hita mkubwa. Na kuna huyu anaitwa Jones alisema should be fired and jailed in Kamiti. Mwanamke bomba, we are together, we must fix this country. Na kuna huyu anaitwa Rampesa Stanley, Lang'ata must resign and be jailed. Na akiwa death asema stepping aside so that they can manage us and put out the flame of the protest tomorrow. It's only given me more fire. Josephine Kananu alafu apige ukuta na kichwa tuone kama atakufa. James Mutali naye akasema he has just stepped aside pending probe investigations. Na Kevin de Chimvori akamalizia na kusema first half Gen Z to government zero waiting second half. Ukiangalia vyema kabisa nyingi za hizi comments wanasema kwamba huyu DIG anafaa kuresign na pia aweze kufungwa jela, na wengi wana propose eti aweze kupelekwa pale Kamiti prison.